Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Na kuna jamaa ambaye anamiliki Malema TV ambaye ni CEO wa Malema TV na amejitokeza akasema ya kuwa amepokea simu kutoka kwa Oscar Sudi. Yes, ambapo anasema ametishiwa na kuambiwa ya kuwa zile post ambazo wanaweka kwa Malema TV basi wasiwe wanapost, na akiendelea hivyo basi itabidi hata yeye atalia kama wale wengine wenye wanalia kwa sasa ama familia zao zinalia kwa sasa. Hii hapa video nimekuwekea, alafu hapo kwa comment section to discuss kuhusiana na swala hili. Je, ni haki mtu kuexpress maisha yanavyoendelea nchini Kenya alafu kutishiwa maisha namna hii? Hii hapa video nimekuwekea jamaa huyo akiongelea kuhusu swala hilo.
All is about Oscar Sudi. Oscar Sudi, MP Kapseret. Oscar Sudi ni mtu nimemjua for many years. But the call I received from him today 1:45 p.m. amenifanya nimeshangaa ni mtu aina gani. Sijamkosea. Oscar Sudi, you called me. I've reported the matter at police station. And I want everyone to listen this. If anything today happens to me, mutafute Oscar Sudi. Tafuteni Oscar Sudi. That call for 40 seconds. 1:40, 1:35 p.m. today. Jamaa alinipigia saa ngapi? He called me, this is Oscar Sudi. He called me at 1:35 p.m. today. Na akaniambia hivi, Malema, sikiza. Hizi vitu una post post utawacha. Malema, nakwambia kama rafiki yangu, tumeamua kwenda head on na hii watu. Hao watu sijui ni watu gani. Malema, nakwambia kama rafiki yangu, sitaki familia yako walie kama wale wengine. Hao wengine ni nani? Analia juu ya nini? Amefanya nini? Mimi nimefanyia nini Oscar Sudi? Familia yangu wanalia juu ya nini? Nimefanyia nini Oscar Sudi? Is it because Malema TV is the biggest criticizer ya hii serikali? Serikali imepotea. And Malema TV and staff have wako na right ya kushare what is necessary. And there is no day Malema TV imewahi share propaganda. Wacha nikwambia Oscar Sudi, nitafutie kutoka 2019 mpaka saa hii kama kuna mahali Malema TV imewahi tusi wewe ama imekukosea heshima. That is my company, that's my business with employees. Mimi naingilia wapi? Unanipigia simu juu ya nini? What for? Malema TV, kama kuna mtu yeyote kuna issue na Malema TV, ofisi zao ziko Westlands. Studio ziko Westlands. Hatujamaliza lakini iko na staff. Mnatakia ni ananitakia nini? Kwani serikali iko na nini? Mnashika shika vijana hapa, you think now you want to come for Malema? As we speak, kuna vijana wamekuwa abducted. That's why I'm scared. From Bomet to 4th of last year December mpaka sasa hawajapatikana mahali wapo. Kibet na ndugu yake ameshikwa. Young souls, young men. Alafu mwingine ananiambia hapa familia, eti familia yako wasilie kama wao wengine. My friend Oscar Sudi, kwani hii serikali gani hii matisho hii? Freedom of expression. Donald Trump watu walikuwa wanatolea manguo na kupeleka streets of New York ama Washington, hawajawahi shikwa. Hii ni vitu gani? Kijana ya 22 years unashika peleka wapi? Yani Oscar Sudi, mtoto yako sahi ama kijana wako yule namjua akishikwa sahi utasikiaje? Na unafikiri watoto ni wazuri? Ni nini mnafanyia watoto watu wengine? Sasa unani threaten mimi, una threaten mimi. Eti watoto wako wasilie, familia yako wasilie. Wanalia juu ya nini? Sababu unataka kuniua. Mimi nimekuja kwako. Na kama Oscar nimekukosea, nenda police station yoyote.
Hapana pigia mimi simu unithreaten. Munataka nini kwangu? Eti familia yako ita eti familia yangu. Unataja familia yangu Oscar kwa nini? Eti watalia, watalia nini? Hiyo machozi inatoka juu ya nini? And I want to tell you guys, you don't have monopoly ya kufinya watu wengine na kutisha watu wengine. Na Oscar hawezi nitisha. Ndio, you have the capability right now. I know you have the connections. You have the State House. You have the police. Lakini chunga, wachana na maisha yangu Oscar. Leave me alone. Hii serikali yenye ya Ruto nilisaidia bure. Sitaki. Nahitaji serikali ambayo imekataliwa na Mungu, imekataliwa na makanisa, imekataliwa na kila mtu. Nikuje nifuate, nikuje ni praise. How can I praise you people? I cannot praise this government. I want to tell President William Ruto, please Mr. President, wachana na vijana tafadhali. Social media ilikupropel tukaingia State House. Wakati ulikeuka, vijana wamekukataa. So leave social media alone. Mambo ya kusema una abduct President William Ruto. Yaani mtu akikukosea una abduct. So ushike peleka kotini. Unawacha familia wakilia. Vile Oscar ananiambia tu familia yangu watalia.